So sikuwa nataka crowd ya watu wengi juu pia theme yake ikuwa inahitaji vixens as so.
Mm. Mhm.
So I think watu walikuwa pale ni family na hiyo ndio ilikuwa part of the script. Ivy alikuja kunisupport kwanza.
Mm.
Si alikuja kunisupport behind the scenes na inakubalika, si ndio?
Mhm. No, is Ivy pregnant?
Ivy Ivy ako sawa tu, as in ako sawa.
Eh. Hi guys, yeah, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Mi kitu ya kwanza nitawaambia asanteni sana kwa hiyo time mumenipea, mumewatch video zangu, mumewatch, saizi nimefikia monetization. Mimi nimesema asanteni sana na Mungu awabariki. So kitu ya kwanza mimi nasema keep on subscribing, comment, share and like. So mkiniona leo niko na Team Adric mwenyewe. Na huyu msee kumpata by then ni tatizo. Hey, yani ni mtu ako busy na mtu yani ako na shughuli mob. There's a time tulikuwa tumepiga story na Ivy, tukapiga story na Adric. So leo tunataka mjibie maswali yenu yote yenye mlikuwa mnauliza kwa hiyo channel ingi, hiyo kwa hiyo video ya Ivy. Oh, story na ball atajibu hiyo pregnant unasema 4 months, juu 2 months atajibu. Bado atatuelezea kazi yenyewe mwenyewe hufanya sana. So nitarudi kwake. Hi bro.
Yo yo, ni aje?
Poa sana. Who is Adric?
I'm good.
Hey, pia mimi am good. Bro, tuambie wewe ni nani sasa, tujue wewe ni Adric, unatoka wapi, watu wa home ni wapi?
So me I'm Team Adric, as you all know. Mi natoka Nairobi. Side za K West bado. Hiyo ndo ground. Yeah, so mi ni artist, producer, accountant, businessman. Yeah, so I'm all round. Yeah.
Hizo zote. Kahawa West ndo nyumbani ama Kahawa West ndo mtaa ya kukaa sasa?
Ina depend juu tuko kila mahali, but K West ndio mashughuli zangu nyingi zina run, so I'm around that place sana sana. Yeah.
Okay, Team Adric umetuhesabia unafanya kazi mingi, accountant, producer, music. Specifically mostly ni kazi gani uko nayo sana yenye unaona inakulipa sana ama kazi yenye unaona iko close kwako?
Definitely it's entertainment. Yeah, so entertainment, artist side, the artist side na pia the producing side and hapo tu kwa entertainment sana sana.
We ni msanii. There's a time nimekuwa na TV47, yeah, ukiperform huko. Adric, usanii nakupeleka aje?
Usanii iko fiti. Yeah, so una learn kila siku, una upgrade na tunapewa say quality entertainment. Yeah.
Okay, for now Adric, uko na ngoma ngapi zenye umetoa kwa mafans wako before tutaingia kwa channel yako? Saizi uko na ngoma ngapi umetoa?
Okay, sahii niko na ngoma tatu ziko out. Zingine bado ziko underway. Yeah, so si ati sijakuwa nikitoa music, but I think I started officially last year. Nimekuwa kwa game but saa nika come through sasa vizuri and I started with an Art of Madness album. Yeah, so expect more, yeah, without pressure.
What to expect more?
Yeah.
Unafanya ngoma gani? International, local,
Definitely big man is international. Yeah, so mi na do international music. Yeah, that's dancehall music. Yeah.
Unafanya international music.
Dancehall music straight.
Hizo ndo unafanya. Okay, so Adric, there's a time tulikuwa na wewe hapo ukitoa ngoma, just in the same same location ulikuwa unatoa ngoma, ndo tumeona tupatane huku, hatujue ndo nani huku juu kila wakati unaniambia tupatane huku. Yeah. So Adric, hiyo ngoma iko out ama bado haiko out?
Itakuwa out very soon. So unajua mi niko busy sana. Yeah, so ni hiyo management yangu ina take care of that because pia mi nafanya businesses zingine. Mlicheki kwa vlog zetu bado tulikuwa kwa shamba. So hiyo ni investment ingine bado inatukula kichwa sana personally mimi. Yeah, so ni kubalance. So I think soon ngoma itakuwa out very very soon. Na bado kuna ingine na bado kuna zingine.
Kuna zinakuja.
Yeah.
Sasa nitakuuliza maswali kadhaa kuhusu hiyo ngoma. I was here ukishoot hiyo ngoma, though nilikuwa hapa lakini hiyo ngoma ilikuwa na limited sana. Sikuwa na video vixen yoyote, nilikuwa na wewe peke yako. Na the Ivy alikuwa area na me I was expecting that Ivy atakuwa video vixen ama atakuwa aje. Mbona uliamua hiyo ngoma isikuwe na video vixen yoyote ama tusi expect kuona Ivy ndani ya hiyo ngoma?
Ivy alikuja kunisupport kwanza. Si alikuja kunisupport behind the scenes na inakubalika, si ndio?
Inakubalika.
Hiyo ngoma ilikuwa more of a family type of theme. Ilikuwa na a more a family type theme. Alafu wale wase ungeona wase wenye walikuwa hapo sana sana ni wase wamekuwa na mimi from nianze journey yangu, ni watu walikuja kunisupport. So sikuwa nataka crowd ya watu wengi juu pia theme yake ikuwa inahitaji vixens as so. So I think watu walikuwa pale ni family na hiyo ndio ilikuwa part of the script.
Oh, ili part of the script na part of the directions.
Yeah.
Sa hii unafanya na timu gani? Kwa sababu unajiita Team Adric. Bado umeshoot na Team Adric as a label ama kuna label una work naye ama una work na watu kama
Team Adric wase huijazia ni TEAM, but Team Adric ni TIM.
sio team M.
Team Adric, yeah. So by the way pia mnifollow kila mahali, IG, Facebook, YouTube, subscribe. Yeah, pia kuna Ivy and Adric page new. Yeah, so right now mi na work na kuna G2 Empire, kuna Big Chase Productions, kuna Clean Shot which is mine personally, Clean Shot Records, kuna yeah, tuna work na different types of production labels. Yeah, but hizo tatu ndio my main sana sana. Sahii tuko kwa G2 Empire, but said we pia Big Chase na Clean Shot Records ziko on board. Yeah.
Sasa mostly we una work na yako ama una work na ile ya kampuni sasa hii?
Yeah, primarily na do na Clean Shot. Juu Clean Shot ndio imeni discover, Clean Shot ndio imenijenga kukua Adric. But saa ingine una upgrade kiasi ndio tuweze pia ku push Clean Shot i rise. So tunatafuta some more established labels zenye zina polish Adric kiasi ndio hata niki come back to Clean Shot naweza ipush vizuri. Juu pia Clean Shot iko na artists wangu. So pale hivyo role yangu si ka artist sana sana, ni kama producer na CEO. So hivyo ndo kuko.
Kumaanisha Clean Shot ni yako
Clean Shot Records ni yangu. So unapata role nilikuwa cheza pale, it's more of ya management sana sana.
officially.
Yeah, and decision making, kuibu, as in I'm running Clean Shot. But hizi zingine mi niko pale hivyo kama artist, yeah, na help pia ka stuff, production stuff, yeah, technical stuff.
Okay, so kumaanisha Adric uko na YouTube channel inajiita?
Yeah. Official Team Adric, Vibe with Team Adric pia ni ingine. Kuna Clean Shot Records na yeah.
Okay, manzee tufikeni pale YouTube to support Team Adric.
TIMADRIC. Wawekee link pale chini.
Tutaandika hiyo jina hapa chini, bado tutaweka link kwa community yangu pale to follow the Team Adric.
Yeah.
Umesema kuna tatu, kuna Clean Shot, kuna Team Adric na ingine inajiita
Kuna G2 Empire.
Jitu Empire.
Hizo zingine zita come on board with time.
Zita come on board. So hiyo ndo maswali umetujibu kwa siku ya leo. Nataka sasa ni change kidogo tuingie kwa maswali ingine.
Na maswali gani hizo?
Adric, kuna channel niliona ingine sijasikia ukiitaja.
Aha.
Channel fulani ya watu wawili. Wewe ukiwa na hivi.
Yeah, Ivy and Adric.
Yeah, niliona hiyo channel. Hiyo channel tuna nini iko huko so far? Juu mimi niliona video moja watu wakiwa kwa shamba.
Hata hiyo kuna ingine hata imedrop leo, mnaweza enda kucheki. Yeah, pia hii inajibu maswali nyingi zenye najua unataka kuniuliza saa hii. Hujaona hiyo video.
Hiyo ingine sijaiona, nimeona ile ya shamba ya kitambo.
Yeah, so Ivy and Adric is ni channel tu tulicome up nayo tupatie wasee lifestyle yetu na tupatie wasee entertainment. Yeah, na so far tunashukuru wasee kwa ile support wametupatia. Yeah, cause wametupea support hatukuwa tuna expect, na tunaendelea kuambia endeleeni kutusupport, hatutawaangusha. Yeah.
Sasa kwa hiyo channel mnafanya lifestyle, wewe mkiwa na madamu. Yeah.
Eh,
Vitu kama endeni pale mutapata huko vitu. Vitu ziko huko za Ivy na Adric mwenyewe. Ivy, Adric, kuna maswali yalikuwa yamechipuka.
mama kuniita Ivy.
Karibu nikuita hivi. Juu hiyo jina iko hapa. Adric, kuna maswali yalikuwa yamechipuka kwa video fulani nilikuwa nimefanya interview na Ivy like 10 days ago, tuseme tu like 2 weeks ago kuna video nilikuwa nimefanya na Ivy. Lakini maswali imekuja pale, maswali mengi sana. Watu wana comment kitu haikukuwa kwa content, kwa topic, kulingana na appearance wameona Ivy ako nayo. Watu wamesema Ivy ako na ball.
Ivy ako na 4 months pregnant, Ivy ako aje? Leo tunataka utujibu. Ivy, she is pregnant or is Ivy pregnant?
Ivy. Ivy ako sawa tu, as in ako sawa.
Ako sawa, ako sawa aje?
Ako sawa tu. Si ako sawa.
Sasa juu watu wanasema, hata mimi nataka kujua ako to expect tunakuja baby shower lini?
Zi. Nakwambia kwa hiyo video yetu ya hiyo Ivy, kwa Ivy and Adric tume clarify point kama hiyo. Yeah, so there is no need kukua na nini ku doubt. Nasemaje? As in
Kushuku, kudoubt, ama kujichazia that Ivy ako na mimba.
hakuna shida, hakuna haja ya kujijazia nini vitu zenye haziko juu ya appearance. Si labda anakula fiti. Si ndio?
Lakini watu wanasema kanaonekana ni ka 4 months, ako cooperative alicheza, hapo huko wanakuitanga cooperative, unaona? Cooperative alicheza kaa yeye wakati sijui mlienda wapi, so mimi nikashindwa. So watu wajue aje? Watu wajue aje ama waende kwa hiyo video waone.
Endeni kwa hiyo video nyinyi wote Ivy and Adric, no wapost hiyo link pia.
Nitawapostia link
Endeni pale mcheki. Hiyo point iko very clarified kabisa.
kwa hiyo channel ya Ivy, ile Ivy and Adric, majibu iko pale.
And Adric.
Tutaka kujua kama Ivy ako na mimba ama Ivy hana mimba, kwa sababu watu wengi mmeongea, mmecomment mimba miezi 4, mimba sijui what, mimba what.
Yeah. Ni inawasha watu.
Hiyo kitu imewasha manze. So Adric, ni challenges gani wewe umepitia kwa industry music ama venye uliamua come up na Clean Shot na vitu zingine, challenges gani umepitia bro?
Yes. Definitely unajua hii huanza na dream. Na unajua Kenya, wase mostly parents na wale wase wako pale hivyo kukua ku under kuku nini oversee ma parents in short hawaamini art. So mi ilikuwa hard juu sikuwa napata support. Hapo umetoka shule, kuna mtoto mwingine alianza kuimba akiwa mdogo, wewe umetoka shule ndo unaanza kufanya vitu. So una strain na bado uko campus, bado unafaa kutafuta job. So hizi vitu zote zilikuwa challenging sana kuget balance yangu, but through God's workings bana najipata hapa hivi na bado tunasonga. So I think hiyo tu ndo naweza sema, ile tu kuget balance yako right bila support, the right support system ndio ilikuwa ndio inauanga hata wasanii wengi moyo. So hata mi husaidia wasanii nikiwapata, that's why kuna Clean Shot. Itafika time naenda najibuild kiasi, narudi na push Clean Shot na wasanii wa Clean Shot. So it's just helping people, yeah.
Just helping people. Na okay, sasa tuseme challenges hazipo mob ama ni ile tu kujituma?
Challenges ziko but ina depend na vile unaziface. Si hata wewe ukifanya hizi vlog zako kuna challenges nyingi sana.
Challenges ni mingi.
Unataka Adric, Adric ako busy.
Nataka Adric akuje saa 5 anakuja saa 8.
Yeah, anakuja saa 8. Sasa unapata challenges ziko kila mahali, but sasa unaona uchukulii vibaya juu wenyewe unajua huyu msee ako busy, but wacha nikuwe patient kiasi, najua si ndio tuko nayo hapa. Sasa music iko hivyo, unajua sasa kuna time hakukuwa na do, kiasi kiasi do imekam. Sasa challenge inakuwa ingine, inakuwa kufanya kupata vitu zingine nini. So kwa life lazima tu kuwe ready kuface challenges, zitakuwa the way you handle them, ndio inakuwaga ina matter most, yeah.
So mtu akitaka kuwapata ama akitaka kupata kufanya kazi na nyinyi au atembelee wapi ama wapate wapi ama wapate aje?
For now naweza drive wasee G2 Empire Studios iko Umoja. Yeah, so unaweza reach out kwa Team Adric ama DJ Gilo underscore nini Painto, video producer. Yeah, but hata ukikuja kwa Team Adric sana sana ndakuredirect place tutafanya naye kazi. Unaweza nipata pia pale ka producer.
Bado Team Adric ama Adric mwenyewe ni producer. Okay. Sasa tuseme saa hizi mtu mwenye anataka kuwa kaa wewe ama anataka kufanya kazi kaa yako Adric, unaweza mwambia aje?
Wakaa mimi aje.
Tuseme mtu anataka kuwa producer, anataka kuwa musician ama kuwa artist afike penye huko.
Yes.
Na pia atafutwe venye wewe unatafutwa hivi. Unaweza mwambia aje Adric?
Kitu cha kwanza ni wacha passion ni kudrive. Na pia uweke God mbele. So usiende kufanya kitu juu unaona mtu anafanya. So your passion should drive you. Kama unapenda, mimi nilikuwa naambiwa, mimi nimesoma but kenye nimesomea si kenye nadu, unaona? So passion yako ndio inafaa kukudrive, ndio hata ukimess unaweza jirudisha back on track. Si ati umeambiwa ufanye kitu ingine juu hivyo ndio inaaminika inafaa kufanywa, alafu ukishindwa watu wanaanza kusema oh nini na nini haiwezi kusaidia nini na nini, sicheki. So mimi nikiwa kwa music najua kukiwa na challenge fulani juu niko na hiyo experience kiasi, niko na support system, niko na connection network yangu, Naweza maneuver my way through hiyo challenge. But sasa ningekuwa nimeambiwa wewe ndio ufanye nini na nini. So passion yako ikudrive na usisikie kitu ingine. Hiyo thirst, hiyo unafaa damu inachemka, unataka kitu yako. Nikaa ukitaka gari unasema hii gari lazima niichukue. Unataka nini? Ukisema vile unataka ku make it as a YouTuber, hiyo passion, hiyo drive inafanya unachukua interviews, una link up na wasee. Yeah, so hiyo drive, passion iku drive.
Yenyewe ikupeleke, si kuforce issues. Okay, sa Team Adric, tunataka kama utaweza kubali kutuachia social media handles zako, watu wakupata aje, juu lazima tutapin nini yake.
Yeah.
Umesema tutapin ya Ivy and Adric.
Na pia Team Adric.
Pia tutapin Team Adric na Adric anasema ukitaka, ama acha nimuite cooperative, usinikataze hivyo, watu wanamjua kama cooperative. Hata uende title unaweza tumia the word cooperative. Anasema ukitaka kujua stories za ball na nini na nini, enda kwa hiyo YouTube channel ya Ivy and Adric, utapata majibu yote kuhusu story ya mimba, venye watu wanaongea kuhusu ball. Kama iko utajua, na kama haiko utajua. So nyinyi wenyewe mtajichazia kule mtaenda baby shower ama hamtaenda. Na mtuambie baby shower mtaenda wapi, juu pia mimi nitakimbia nione ndo nileta updates zingine. Hiyo nayo lazima nifike nione kama baby shower tutaifanyia wapi. Okay, Team Adric.
Yes.
Tupee nini zako sasa, social media handles zako.
Kila mahali, kila mahali you can get me Team Adric, TIMADRIC. Yeah, Team Adric kila tu mahali. TikTok, Facebook, Twitter, IG, pia kwa music, Spotify, Deezer, Boomplay, zote Team Adric. Yeah.
Everywhere, everywhere is K.
K constant.
Everywhere is Team Adric. Mesema no addition, no subtraction. Kama uko na swali lingine unaweza uliza Team Adric ama Adric mwenyewe ama cooperative. Manze, tuma comment yako hapo chini, tunaweza mtafuta next time tupige story na yeye. Juu amesema mambo yake mengi inapatikana kwa hiyo channel nyingine ya Ivy and Adric. Hiyo ndo iko na story mob zenye mnataka kujua kumuhusu yeye na Ivy. Mi nda pin link kwa community yangu, ndatumia thumbnail yao hapo kwa community ndo tujue pia wao wanafanya. Kama unataka kumsupport manze, subscribe to Team Adric mwenyewe, subscribe to Ivy, subscribe to Ivy's and Adric manze. Pia usisahau kusubscribe at Reality Spark Media. Mi nimesema asanteni sana manze, mumenifikisha pale nilikuwa nataka kufika. Na mimi nimesema asante kwa support yenu. Keep on subscribing manze, mnifikishe tu ka 10K. Mkinifikisha 10K subscribers, mimi nitasema asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Mi nimesema asante, tukutane next time Mr. Director.